Tasnia ya habari Tanzania imekumbwa na msiba mzito wa mwandishi wa habari na mpiga picha wa shirika la utangazaji Tanzania TBC mkoani Manyara, Joachim Kapembe, ambaye amefariki dunia alipokuwa akishuka kutoka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kwa usafiri wa baiskeli. Kapembe pamoja na watendaji wengine wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari walipanda kwenye mlima Kilimanjaro tarehe 9 mwezi huu kwa ajili ya uzinduzi wa internet ya mwendokasi ya shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Kapembe alizaliwa tarehe 29 Februari mwaka 1977 wilayani Muheza mkoani Tanga, ambapo aliajiriwa na TBC Oktoba mosi mwaka 2011 kwa cheo cha mpiga picha daraja la pili. Hadi anafariki dunia tarehe 13 mwezi huu alikuwa na cheo cha mpiga picha mkuu daraja la kwanza. Joachim Kapembe ameacha mke na watoto wawili. Kutoka kwenye Instagram page ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, yeye ameandika yafuatayo kutokana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliongozana na marehemu Joachim Kapembe katika safari hiyo. Gerson Msigwa ameandika, nimeumia na nimesikitishwa sana na kifo cha rafiki yangu Joachim Kapembe, mwandishi wa habari wa TBC ambaye tulikuwa naye kwenye safari ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kapembe amefariki dunia kwa ajali ya baiskeli wakati akitoka katika kambi ya Kibo kuelekea kambi ya Horombo baada ya kupanda mlima hadi kufikia kileleni kwa mafanikio, na ni mmoja wa watu ambao hawakupatwa na madhara ya kupanda mlima. Alifanya kazi yake vizuri ikiwemo kurekodi na kuhoji watu mbalimbali akiwemo Waziri Nape Nnauye na mimi. Baada ya kufanikiwa kufika kileleni Kilimanjaro na kushuka, watu wote tulifika kambi ya Kibo ambako tulipaswa kuendelea kwenda kambi ya Horombo. Wachache waliamua kutumia baiskeli badala ya kutembea kwa miguu, akiwemo Joachim Kapembe. Bahati mbaya, akiwa anatelemka mtelemko wa kutoka Kibo ndipo alipata ajali iliyomsababisha apoteze maisha. Katika video ambayo Gerson Msigwa ameposti, ameongeza kwa kusema, hapo juu sehemu ya kwanza ya video hii nimeirekodi mimi kwa kutumia simu yangu ya kiganjani, ambapo Joachim Kapembe anaelekezwa na muongoza watalii kuhusu njia. Sehemu ya pili ni video ambayo Kapembe alinirekodi mimi nikielezea safari ya kwenda kileleni ya mlima Kilimanjaro, Uhuru Peak. Joachim Kapembe alikuwa mwandishi wa habari mahiri aliyekuwa anajiamini, mchapakazi, mzalendo, mwenye nidhamu, mwadilifu na aliyependa kufanya kazi kwa ushirikiano. Natoa pole kwa familia, mkurugenzi mkuu, wafanyakazi wa TBC, waandishi wa habari wenzangu, ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Hivyo ndivyo ambavyo Gerson Msigwa, akiwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye safari hiyo, ameandika kutoka kwenye peji yake ya Instagram.
Tafuna Ni wetu.
Na mlima ni wetu. Mlima wa kwetu hatuna haraka.
Kabisa. Kuku wetu mwenyewe. Kwa nini tumshikie manati?
Kwa nini upate tabu kumkamata? Kuku ni wetu. Kwa hiyo mlima huu ni wetu.
Wetu.
Tunasemaje? Tunafika.
Tunatoboa.
Tunatoboa, mlima ni wetu. Huko nchini kwetu tunatoboa.
Kama Mandonga.
Kama Mandonga vile.
Tunaupiga kama ngoma.
Kama ngoma.
Bado taratibu. Alafu unapiga hiyo kona moja hapo na unaweza kuona Kibo.
Unakona tena?
Kuna pale baadaye kuna ile pale. Kuna kona moja pale.
Huku mbele tunakwenda sasa.
Kwa hiyo eneo ndio linaitwa Sado.
Hapo mbele baada ya kona pale.
Sasa mlima Kilimanjaro ambao kila siku tunauzungumza ndio huu hapa. Hapa niko eneo moja linaitwa Sado. Ndio safari ya kuelekea huko. Usione huko karibu, lakini kwenda pale ni lazima utumie sio chini ya saa 12 kutoka hapa. Sasa ile picha ambayo wengi tunaiona huko maeneo mbalimbali kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, ndio inapigwa kutoka maeneo kama haya kuonesha sehemu ya mlima huu, na nafurahi kwamba nimepita kwenye eneo hili. Ni mlima ambao ni kivutio kikubwa duniani. Watu wengi duniani wanapenda wafike eneo hili, wafike hapa pale kileleni, mita 5895. Ni sehemu inayovutia sana sana na ni fahari kwa mtu ambaye umefanikiwa kufika katika hatua hii.
Bado taratibu. Alafu unapiga hiyo kona moja hapo na unaweza kuona Kibo.
Unakona tena?
Kuna pale baadaye kuna ile pale. Kuna kona moja pale.
Huku mbele tunakwenda sasa.
Kwa hiyo eneo ndio linaitwa Sado.
Hapo.
Mbele baada ya kona pale. Lakini na lote ile sasa
Wow! Mlima Kilimanjaro huu hapa. Hapa ndipo jirani kabisa na kituo cha Kibo. Kibo tu mbele yangu pale, tunakwenda hapa, nadhani baada ya saa moja tutakuwa nimefika pale, lakini hapa ndo Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro ule ambao tumeonyeshwa kwenye picha nyingi zinazunguka kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, ndio huu hapa. Nimebahatika kupita hapa wakati wingu halijaufunika mlima, na ndio huu hapa. Lakini bahati mbaya tu ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yameondoa theluji katika sehemu kubwa ya mlima, lakini bado inaweza kuonekana kwa pale na kule juu kabisa iko ya kutosha. Nitawaonyesha nikifika huko. Nimefurahi kuwa hapa Kilimanjaro, mali ya Tanzania, sehemu ambayo watu wote wanajivunia. Karibuni sana ndugu zangu wa Tanzania, njooni mpande mlima Kilimanjaro. Hapa sio adhabu, si kuumia, ni furaha. Ukija hapa unafurahi kwamba nimefika mlima Kilimanjaro. Na mimi msemaji mkuu wa serikali, nimekuwa sasa msemaji mkuu wa serikali wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro. Ndugu yangu Dr. Hassan Abbasi, njoo. Na wengine wote, Asa Mwambene, njooni mpande hapa Kilimanjaro, msisingizie umri, kwa sababu hapa tumekutana na wazee wa